Mtazamaji wetu, twashukuru Mungu ya kwamba ametupa siku ya Alhamisi na ambapo angetaka tuendelee na kuona the mercy of God. Kama vile tumekuwa tukinenewa, tunashukuru Mungu ya kwamba amezidi kuwa mwaminifu, na siku ya leo Bwana anataka tuone umuhimu wa huruma za Mungu ama benefits of God's mercy. Kabla ya kuendelea, hebu na tuombe. Our Heavenly Father, we are so grateful that you are our God and we are your children. And thank you for such a day that, Lord, you've given us. Even, Lord, as we look unto your word and as you talk to us on your mercies, O God, which are new every morning, we pray that, Heavenly Father, you're going to speak to us. Walk with us from the beginning until the end. This is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Siku ya leo, mtazamaji wetu, tunaona umuhimu ama the benefits za huruma za Mungu. Na kama vile tulinenewa, tuliambiwa ya kwamba karakta moja ya Mungu ni ya kwamba yeye ni mwenye huruma. He is a merciful God. Na kwetu kama wanadamu, hasa sisi ambao tunamjua, ni vizuri tujue ya kwamba kuwa yeye ni mwenye huruma ni faida kwetu. Na kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifundisha ikiwa ni faida kwetu kutokana na neno la Mungu. Jambo la kwanza ni ya kwamba we have confidence in him. Because God is known as merciful God by his past acts of deliverance, we have confidence to call on him for deliverance even in the present time. Kama vile neno la Mungu nasema in the book of Psalm 57 and verse 1. This was wakati Daudi alikuwa anatoroka kwa sababu ya Sauli, kwa sababu Sauli alikuwa anataka kumuua. Naye akaomba ombi ambalo ni Psalm 57 and verse 1, akasema, "Have mercy on me, my God, have mercy on me, for in you I take refuge. I will take refuge in the shadow of your wings until the disaster has passed." Yeye alisema ya kwamba atakuwa na confidence kwake kwa sababu in the past alikuwa mwaminifu na aliweza kuwakomboa watu wake. Na akasema hata mikononi mwa Sauli yeye atamkomboa. Hata sisi tutajificha kwake kwa sababu huruma za Mungu ni za ajabu na ni za milele, na tutajificha kwake hasa hata wakati huu wa COVID-19 mpaka COVID-19 iishe na tutokee tukiwa wazima. So we can have confidence in God who is unchangeable. Number two, we have the forgiveness of sin. Tumesamehewa dhambi zetu kwa sababu ya huruma zake. Ukisoma katika kitabu cha Psalm 25 verse 6 and 7, Biblia inasema, "Remember, Lord, your great mercy and love, for they are from old." Verse 27, "Do not remember the sins of my youth and my rebellious ways." Alafu anaendelea. Pia ni mtumishi wa Mungu Daudi anasema ya kwamba kwa sababu Mungu amekuwa wa msamaha na amekuwa akitusamehe, amuhurumie kwa sababu ya huruma zake, na amuoshe na amtakase, amsamehe dhambi zake. And so ni faida kwetu kwa sababu juu ya neema ya Mungu na juu ya rehema ya Mungu na huruma za Mungu tuna kusamehewa dhambi zetu. And number three, kwa sababu ya huruma za Mungu we are not forsaken. Yeah, we are not forsaken by him but received by him because of his mercies. In him we have peace. In him we have love. In him we have joy. Kama vile mwandishi wa kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 13 anasema, "Can a mother forget a baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you." Huyu ni Mungu anasema mama anaweza kumsahau mtoto ambaye amezaa, lakini yeye Mungu wetu hawezi kutusahau. And so tuko na uhakika ya kwamba hatujakataliwa na Mungu kwa sababu ya huruma zake, na sisi ni wake kwa sababu ya huruma zake. And number 4, tunaweza kujifundisha juu ya huruma zake. We can emulate. He is a good example for us to emulate. If you read in the book of Luke chapter 6 and verse 36, Biblia inasema, "Be merciful just as your Father is merciful."
Be merciful as your Father is merciful. And so kwa sababu ya huruma zake tunaweza kujifundisha hata sisi tuwe na huruma. Na yoyote yule ambaye anatoa huruma hata kwa wengine, naye Mungu anamhurumia. And so Bwana atubariki sana tunapojifundisha na tunapoona ya kwamba huruma za Mungu kweli ziko na faida nyingi kwetu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana akubariki tunapojua kwamba huruma za Mungu zitaendelea. Endelea kujiunga pamoja nasi na hata kushikilia kazi ya Mungu unapotoa sadaka zako na unapotoa hata fungu la 10, unapotoa hata sadaka ya shukurani kupitia paybill number ya AIC Riruta ambayo ni 493137, 493137. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunena nasi siku ya leo ya Alhamisi, na ninamwombea mtazamaji wetu kwa sababu ya huruma zako Baba wa mbinguni. Ni asante kwa sababu tuko na uhakika ya kwamba tunapokuita, kwa sababu ulikomboa watu wa kale, hata sisi utatukomboa. Tuko na uhakika Baba wetu ya kwamba hujatuacha na utazidi kutusamehe, na zaidi ya kwamba tunajifundisha ya kwamba tunaweza hata kuhurumia wengine kwa sababu hata wewe umetuhurumia. Bariki mtazamaji wetu na umbariki kwa sababu ya kusimama na kazi yako. Bariki sadaka ambazo wametoa, bariki fungu la 10, na Baba hata sadaka ya shukurani tunaomba ya kwamba ukapokea shukurani za wote ambao wametoa sadaka ya shukurani, ukainuliwe na ukaabudiwe sasa mpaka milele. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Usikose kujiunga nasi hata siku ya kesho tunapoendelea na kuona more about God's mercy. God bless you.